Kwanza nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye ambaye pia alionyesha nia ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wanakuwa katika maeneo rasmi ili angalau kuweza kutambulika kirahisi. Na ni kweli kwamba tumepita kwenye baadhi ya maeneo na hasa hapa Mwenge, soko hili la Coca-Cola, tumeona kwamba juhudi za serikali na nia ya serikali ilikuwa ni njema sana kuwaweka wafanyabiashara pamoja ili kuwa na masoko ya pamoja. Lakini pia tumetembea kutoka mwanzo wa soko hili mpaka mwisho, tumeona wapo wafanyabiashara ambao wameonesha ukomavu mkubwa sana wa utii, wako hapa na wanafanya biashara zao. Lakini malalamiko makubwa ni kwamba kama wenzao wachache wameondoka, wamekwenda mahali pengine ambapo ndipo pengine kunaweza kuwa kuna mapito pia ya wateja wengi, manake wao watabaki kwenye maeneo haya na wakakosa wateja, na mwisho wa siku watashindwa kumudu familia zao na watashindwa kumudu mahitaji yao ya msingi. Sasa swala ambalo pia limeulizwa na mwenzetu mmoja ni je, na sisi turuhusiwe kutoka hapa twende kule tuwafuate wenzetu, au sisi kama serikali tuchukue jukumu la kuwatoa wale kule waje huku? Sasa labda nitangaze hivi kwamba kwa sababu tulikwisha kubaliana na kwa sababu haya sio makubaliano mapya, sasa kupitia vyombo hivi vya habari nitangaze kwamba wale wote ambao wametoka hapa kwenda kule, wao wenyewe waanze kurudi hapa. Na nikisema kwamba waanze kurudi hapa, maana yake ni kwamba kwa kweli waanze kurudi hapa. Lakini jambo la pili ni kwamba nimeambiwa kwamba walishawahi pia kufanya mpaka fujo kwa baadhi ya askari. Askari sio kwamba ni mjinga sana. Naomba pia kupitia vyombo vya habari muelewe vizuri sana. Askari sio kwamba ni mjinga sana. Askari moja silaha anayoishika ni bunduki. Na moja silaha zingine pia zipo silaha zingine ambazo askari amesomea kuzishika. Sasa pengine niweze kueleza tu kwamba kusiwe kuna utoto wa aina yoyote wa kumvamia askari. Utakapokuwa umemvamia askari, maana yake utaniruhusu na mimi niwe na hasira zangu binafsi, kitakachotokea ni kitu kingine tofauti. Sasa nitangaze rasmi kwamba wale wote ambao wametoka hapa waanze kurudi wenyewe, na kama wataona kuna ni muhimu mimi ni tuweze kutumia njia zingine za wao kuwasogeza huku, basi nitafanya hivyo. Lakini kwa kuwa wale wanaofanya biashara kule najua ni wadogo zangu, wengine wapo ni kaka zangu, wapo ni dada zangu, wapo rafiki zangu, wapo ndugu zangu, basi tuone kwamba nia ya kukaa pamoja ni njema sana. Ni kwa maana kwamba tunapokuwa pamoja, mteja atalazimika kuvuka barabara, atalazimika kushuka huko na daladala, atalazimika kuja hapa ili biashara ziweze kwenda. Kwa hiyo sioni busara ya kutumia nguvu mimi kama mkuu wa mkoa, kwa sababu najua madhara ya nguvu. Madhara ya nguvu yanaweza kuacha ukiwa mlemavu, madhara ya nguvu yanaweza kupotezea uhai, madhara ya nguvu unaweza kupoteza mtaji, madhara ya nguvu unaweza kwenda kuanza kujibu kesi, madhara ya nguvu ni makubwa sana. Sasa twende kidiplomasia kwamba kwa kuwa wapo watu wenye nia njema mmebaki hapa na ambao na nyinyi pia mngeweza kwenda kule. Kwa hiyo nitoe rai na pengine OCD na RPC mshughulike na wale wachache ambao wanawadanganya wengine kwenda kule. Mkishaanza kuwapata wale, chukueni mmoja mmoja, waelezeni madhara haya yatakuja kutokea baadaye, kuliko sisi tuanze kutumia nguvu ili hayo yote yaweze kufanyika. Na baada ya kusema haya, nitoe wiki moja kwamba pale pote pawe pasafi ili wote waweze kuja hapa. Wiki moja kutoka siku ya leo ya Ijumaa ya tarehe 29. Kwa kuwa hili sio jipya wala silianzishi mimi, lilishakuwepo, ila wachache wetu ndio wanaoharibu hili. Siwezi kukubali wengi ambao mmetii sheria kuumizwa na wachache ambao hawataki kutii sheria. Hapa pana wateja wazuri, ni eneo la barabarani, vioo vimejengwa na huduma zingine zote zipo. Lakini kama kuna jambo la kushauri, mtakuwa mnatushauri kama ambavyo sisi tumekuja. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, mimi nitoe wiki moja kwa wale watu ambao wote wako pale. Baada ya hapo mimi nitakuja pia kuzungumza pia na wao na nitajikomba komba pia kwao kwamba jamani, rudini pale jamani, sawa sawa. Kitakachofuata ni kwamba itakuwa sasa ni kufumba macho, vaa miwani, na kitakachofanyika ni kitu kikubwa zaidi. Nafikiri kwa wale ambao mmeshawahi kunifuatilia mnanifahamu. Kwa historia yangu huwa siteteleki, na kwa historia yangu huwa natumia sana diplomasia ili mwisho wa siku nisije nikaonekana nimekuonea. Si kama tunaelewana jamani mpaka hapo?
Tunaelewa.
Kwa hiyo nendeni mkawaambie kule wenzenu kwamba waje huku haraka ili angalau biashara tuzifanye kwa pamoja. Na kama wanadhani wana wazo, tuje tuzungumzie huku, sio tuzungumzie kule.